Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Sisi kama CCBRT inafahamika kabisa kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutokomeza tatizo la fistula. Mwaka huu kimataifa inafanyika mkoani Mwanza, lakini kimkoa hapa Dar es Salaam leo tumeadhimisha siku hiyo. CCBRT tumekuwa wadau wakubwa sana wa tatizo la fistula, na tulifanya survey kwamba kwa nini hawa mama wanaendelea kujificha takriban kama miaka 10 iliyopita. Na sababu kuu zilikuwa mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa uelewa. Bado kulikuwa hakuna uelewa kuhusu hili tatizo. Bado hawa mama walikuwa wanajificha kwa sababu walikuwa wananyanyapaliwa, halikuwa halichukuliwi kama ni tatizo la kiafya. Lakini sababu kuu ya pili ni gharama. Gharama za matibabu, gharama za usafiri, gharama za chakula na malazi pale wanapokwenda kupata matibabu. Kwa hiyo sisi kama CCBRT kwa kipindi chote hichi tumekuwa tunatafuta wadau watusaidie sisi kama CCBRT kuweza kutoa hivi vikwazo, iwe ni kutoa elimu, iwe ni kutoa gharama, kuhakikisha kwamba huyu mama asiendelee kuteseka na hili tatizo la fistula. Kwa hiyo rai yangu, hawa mama bado wapo, na sisi kama CCBRT peke yetu au wadau wengine ambao wanatoa haya matibabu hatuwezi kufanya peke yetu, lazima tushikwe mkono. Kwa hiyo rai yangu nje ya nchi na ndani ya nchi, iwe mtu binafsi, iwe makampuni, tunaomba sana mtuunge mkono ili kuhakikisha kwamba hawa kina mama hawaendelee kuteseka. Hawa wakina mama wengi wao 80% wanatoka mikoani, na wengi wao ni mara ya kwanza kuja jiji la Dar es Salaam, yani ni mara ya kwanza kutoka kwenye kijiji chao. Kwa hiyo wanaofika usiku sana, maana kuna wengine wagonjwa wanaingia saa 8 usiku, sisi tunaenda kuwapokea. Sasa changamoto inakuja pale wanapofika kituo cha basi, kwa sababu kuna abiria wengi. Hakuna sehemu maalum ambapo imetengwa hawa mama waende kusubiri au waende kuwasiliana na dereva wetu ambao anaenda kuwachukua. Sasa dereva anakuwa anawasiliana na kondakta, kondakta saa nyingine anamwacha yule mama pale, yule mama sasa ndo mara yake ya kwanza kufika, yeye mwenyewe binafsi hana simu. Sasa inakuwa changamoto yule dereva kuanza sasa kutangaza kwamba jamani, namtafuta mama fulani na fulani. Kwa hiyo tulichokuwa ombi letu tunaomba tungetengewa sehemu pale kituo cha Magufuli pale Mbezi, ili yule mama tu akifika anajua kabisa anaenda kusimama eneo fulani ambalo ni eneo la CCBRT la kusubiria wagonjwa.